All of them ni graduate teachers.
Naam, tukitoka Molo tuelekee kaunti ya Turkana. Wabunge kwenye kaunti ya Turkana wanaitaka tume ya maadili na kukabili ufisadi nchini EACC kuharakisha uchunguzi kuhusu kile walichokitaja kwa ufisadi uliokithiri katika serikali ya kaunti ya Turkana. Wabunge hao walizungumza baada ya mdhibiti wa bajeti kukataa bajeti ya ziada ya kaunti hiyo, akitaja kuwapo kwa dosari za ukiukaji wa taratibu. Wabunge wane walidai kwamba licha ya kaunti kupokea zaidi ya shilingi bilioni 13 kila mwaka kutoka kwa hazina ya kitaifa, hakuna maendeleo ya kuridhisha yanaonekana kwa wananchi. Walizungumza na habari mjini Lodwar. Wabunge hao walilaumu uongozi wa kaunti kwa utawala duni na ufisadi uliokita mizizi, wakionya kwamba hali hiyo imechangia pia kuongezeka kwa viwango vya umasikini katika kaunti ya Turkana.
Saa hii tukiongea, watu wameogopa kuchukua contracts ya hii county. Inapeanwa tu kichini chini, mtu anaenda kupewa contract, anaambiwa fanya, hata hawezi maliza, kumaanisha kwamba hakuna project ambayo imekamilika. Na sisi tungesii sana Office of the Auditor General kuja fanya physical verification ya hizo projects ambayo ilikuwa budgeted, kama siko kwa ground ama hakuna, kwa sababu sisi tukiwa wananchi hatuoni. Ikuje, we don't need financial verification or financial audit. Kuja fanya operations or physical audit, Office of the Auditor General, ndio tuone kama kazi inafanyika ama ni hot air ndio tunakula.
Naam, huku tofauti ikiendelea kushuhudiwa katika chama cha ODM, mbunge Budalangi.